Hawajui kama simu zao zina support eSIM. Kama simu yako hauna uhakika kama ina uwezo kusupport eSIM au ina nini, kwa sababu wewe una uhakika kwamba kutakuwa kuna total shutdown ya internet. Of course Brother Habili atakuwa ameshatuhakikishia kwamba anaweza kuprovide the internet for almost kwa karibia watu 1000 ya internet ya uhakika, lakini kuna watu ambao tuna expect zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo kama kuna expectation kubwa kiasi hicho, maana yake lazima tuje na pia mbinu nyingine. Kama kuna mtu ambaye simu yake ina support eSIM, nilikuwa na shauri hivi, aangalie namna yoyote mapema hii ya kusajili line ambayo sio ya Tanzania kwa mfumo wa eSIM. Halafu kwa sababu ukisajili eSIM hata kutoka kwa mfano ukitoka hata nchi yoyote unaweza ukatumia nani server ambayo sio ya Tanzania, yani ukatumia satellite ambayo sio ya Tanzania. Kwa hata kama wakizima wewe unaendelea kuwa online. Kwa hiyo nilikuwa nashauri hivyo, labda kama Brother Habili anaweza akaja na alternative nyingine zaidi, lakini hiyo pia nilikuwa na shauri tuende na hiyo pia. Sawa, hiyo Brother Habili tuwe nayo, alafu tuende na hiyo pia. Ya, nafikiri watu wamesema Mkenya yupo.
Okay. Basi we funga maiki. Okay, amefunga maiki. Najua ulikuwa unaongea kisomi sana. Kwa hiyo hapo wengi mabumunda wanasema Mkenya Mkenya kwa sababu hawakuelewi. Ntakiwa wamesoma soma kidogo. Kwa sababu mambo unavyoyapeleka kisomi ndio maana watu wanataka mabumunda tu, toka toka toka, mwambie Mkenya. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya elimu. Yaani wote wengi ni kina Baba Levo hapo chini, Baba Levo na Babu Tale. Wanaona bunge mbona linaenda tena, unaposema sentimita 2, sentimita 2 sijui nini, ha, kuna dadeki Baba Levo huyo. Anyway, tuachane na hayo. Wewe vipi? Kuna mtu kakupiga nyundo au ulipaa tu mwenyewe? Maana tumetaka kufanya ugomvi.
Mi nimepigwa nyundo mpaka nimetupwa chini ya basi,
Nimeshamjua
mpaka kuingia mpaka ni imebidi nimetumiwa request na K.
nimeshamjua
Tusikue wepesi kupiga watu nyundo, kwa sababu sasa hapa tumekaa tunajuana.
Nimeshamjua aliyekupiga nyundo. Hebu ingia kwenye mada. Nishamjua.
Sasa hawa watu nilikuwa nasema Wakenya wao wapiganaji haki za kibinadamu waliandika taarifa Ijumaa, wakawaalika wale wa ICC. Wa ICC wameingia leo, na madhumuni yao kuingia leo ilikuwa wakutane na wale walikimbia kutoka Tanzania. Kuna wanachama wa Chadema na watu wale walitoroka kutoka Tanzania. Alafu pia kuongeza na wengine, kuna Wakenya waliuliwa Tanzania kama yule mwalimu, sijui kama mmemsikia, aliuliwa kule Dar es Salaam.
Nimewaona waliouliwa.
Sasa kesho wanafanya kikao kuchukua statement zao, na statement ya ICC ni evidence ya ile maneno Nabila alikuwa anasema. Sasa baada ya hao kumaliza, watamaliza na wapi? Na Tanzania. Alafu mtasikia mama ameitwa wapi? Ameitwa Hague.
Lakini
Hiyo ndio nilikuwa nawapatia, hiyo ndio taarifa.
sasa nikuulize swali.
Niliuliza tukakangu.
Inakuwaje sasa kama mama maana nimesikia eti mama hataki watu waje wamkague. Inakuwaje hapo?
Hapo hawezi kataa kwa sababu si unaona kama Uhuru si alikuwa rais hapa.
Kaa vizuri kwenye simu watu hawasikii.
Si Uhuru alikuwa rais hapa na alialikwa kaitwa kule aende kule, hawezi kataa hata uwe kichwa ngumu, unless tu ukuwe kama ule nani huyu anaitwa nani huyu Al-Bashir huyu wa Sudan. Wa Sudan ndiye alikataa, naye hapo anasafiri. Ukikataa unafungiwa, huwezi toka, kwa sababu ukitoka tu hivi ukienda nchi ambayo ina support ICC unabeba unaenda mara moja.
Hello, unanisikia sahi?
Ni vigumu kukataa, ni vigumu. Hata heri akubaliane nao aende, kwa sababu watampa uwezo wa kuzunguka kule anataka.
Hivi Uhuru alienda
Uhuru alienda ICC, Uhuru alikaa kotini, alishinda kesi, lakini kitu moja ndawaambia, hiyo kesi ni hatari sana.
akashinda kesi.
Mtu yote anasimama.
Kwa mama achomoi, mama achomoi, mama achomoi
Ndio nilikuwa nataka kuuliza. Kuna kitu nilikuwa nauliza. Kuna kitu nilikuwa nauliza Tanzania muna kitu inaitwa, sijui ndawekaje kwa Kiswahili, something protecting ya kuchunga ule mtu anatoa evidence.
Taarifa.
Kama sasa we
Ah, shahidi, shahidi.
kulinda shahidi. Kenya kuna hiyo sheria ya kulinda shahidi, lakini bado aliuliwa. Dawa nzuri ya shahidi ni kutolewa, tolewe Tanzania, apelekwe ng'ambo, afichwe kule. Hiyo ndo dawa rahisi, na lazima kuwe na hiyo mpangilio.
Kwa Tanzania mashahidi ni wengi mno kwa mama na mashahidi wengi kweli kweli.
Hata sio Tanzania, hata mitambo tu yenyewe inaoneshana tu shahidi, mtambo tu inaoneshana kila kitu, ile Nabila kwa anasema
Kama zile satellite, zile picha za satellite si tayari ushahidi.
hizo zimetosha, zimetosha tu. Ni mtu kusema tu mtu wetu aliuliwa na tumemzika, ndio huyu hapa, tosha. Hiyo tu napewe na sijui kama anapewa na sijui
Evidence evidence ni nyingi mno kwenye kesi ya mama achomoi. Afadhali kipindi kile chenu technology ilikuwa sio kubwa sana.
Kuna kitu inaitwa postmortem. Hiyo document ni ya maana sana kwa hiyo kesi. Huyu mtu aliuliwa na nini? Unanielewa? Hii postmortem yake akishapasuliwa baada ya kuuliwa inaonyeshana kwamba mtu alipigwa risasi. Hiyo barua iandike huyu mtu alipigwa risasi tarehe fulani. Hiyo imetosha. Hiyo imetosha. Kazi yako ni kuoneshana hiyo document na kaburi ndio hii. Kesi imeisha.
Nani Steve, umeiona ile video yule mama mnene mnene yule mama mnene mnene yule anapigwa risasi huku ameshawapa mgongo.
Aha.
Ile si ushahidi tosha? Kuna haja ya kuleta shahidi pale kweli?
Sijapata ni tosha, sijapata. Unajua sisi wote tunaogopana. Kupata hizo video ni ngumu kuzipata sana. Zile tunapata ni kwa YouTube na zingine zinaingia tu kwa kidogo kidogo tu, lakini zile nyinyi mko nazo zimetosha. Zile nyinyi wenyewe mko nazo zimetosha, kwa sababu nyinyi mnaweza kuzipata na kuzisambaza virahisi. Sasa mimi hamunijui, nikiwaambia mnisambazie, mnaweza nisambazie, alafu mimi nikuja niwafuata baadaye. Hiyo
Ila kuna
Mavideo sasa hivi
ndio shida ya kung'ang'ania hizo.
njia nyingi sana kuzipata, Steve.
yamekuwa mengi. Hata Abili mwenyewe ana video
Mavideo
Yamesambaa,
Abili ana video 917.
mengi sana, hata ukiingia
zinatolewa kwenye, naita nini, kuna unaona hii kitu nani alikuwa anasema huyu wa CNN ya Kenya, Larry Madowo. Larry Madowo alisema, wewe usinitumie, we niambie uko nazo. Ukishaniambia uko nazo, mi ndaingia kwa simu yako ndazinyofoa mwenyewe, sio kutuma, ndazinyofoa. Hiyo ni teknolojia hii ya kina Abili, hao ndio wanajua wanafanya. Sisi wazee vitu vingine hatuwezi, tunasikia ni kama hadithi za anaitwa nani, za Abunuwasi. Wewe utaingiaje kwa simu yangu utoe vitu? Na zinafanyika. Kitu kingine nilikuwa nataka kuongeza kaka Sama, kitu kingine nilikuwa nataka kuongeza, nimesikia umetoa mambo ya matisheti.
nilikuwa
Hiyo t-shirt ilikuwa kwangu ilikuwa ikai vizuri sana. Pia mimi nilikuwa nasikia nilikuwa na wasiwasi, kwa sababu hapa tumeona Nairobi, tuliona kwamba mnasema mvae t-shirt hivi, wale wa serikali wanakuja na hizo t-shirt na wanatoa vurugu. Inasemekana ni watu wa nini? Ni watu wa hiyo, watu wa maandamano, kwa sababu si nyinyi wote mmevaa kitu moja.
Hiyo tumeishai cancel, tumeicancel tangu jana.
Sasa ile hiyo vile mmecancel, fanyeni hivi, ongezeni kitambaa. Unaona hii kitambaa kama ya kufuta jasho, ya kufuta tu jasho, kakitambaa ako keupe peke yake, kakusema sisi ni watu wa amani peke yake, kakitambaa kadogo kakufuta jasho peke yake,
Ah, kila mtu ashikilie leso nyeupe. Safi hiyo.
kakitambaa kadogo tu kidogo tu
Imepita hiyo. Tena hicho unaweza ukaweka hata mfukoni tu.
kidogo tu. Yeah, exactly.
Imepita hiyo. Hiyo imetoka hiyo.
Kitu kingine, yule mama akuwa na kuvuruga hapa, yule mama akuwa na kuvuruga, unamkumbuka akikwambia na wasiwasi?
Yule anasema kwamba tubebe silaha.
Umemkumbuka? Karibu mpige nondo. Nilikuwa nataka kuingia ndani ya simu nikuambie, umwambie enda uone maandamano ya Mexico, usipewe taarifa, wewe mwenyewe tizama vile walienda maandamano. Hiyo maseta mimi nilikuwa na swali nilikuwa nauliza, si ndio ilifanya ukanipiga nyondo siku ya kwanza? Hiyo ndio ilifanya ukanipiga nyondo. Hiyo swali unajibiwa, unatizama tu wale watu wanatembea vizuri, polisi wamekaa pembeni, nyinyi mko kwa laini yenu, hakuna mtu anakugusa. Waandamanaji wana maji ya kwao ya kukunywa, mtu anatembea mpaka na binti yake na mtoto wake. Maandamano matamu. Yaani unasikia raha, unaandamana, hauna shida.
Mimi ukija hapo ukasema kwamba eti beba silaha kujihami, tumejaribu hayo, naona tumeuliwa kama njugu, alafu tena turudie tena makosa yale yale. Hapana,
Na haiwezekani.
watu wametupiga na risasi za kuulia tembo.
Ukishaingia kwa mtaro usingoje ingie mara ya pili.
Angalia kama ile picha ya yule aliyepigwa kichwa. Hata nisirudie yule, hamna mtu amepata maumivu kama yule.
Steve na Sama, mimi nilikuwa na wazo hapa, nilikuwa na wazo Steve na Sama, kama itawezekana, sijajua hii nani tunaweza tukalifanyaje. Nilikuwa na wazo nikasema, kwa kuwa hawa TCRA wanatuma message kwa Watanzania sijui nini nini hivi, na sisi hatuwezi kutafuta line hata ya Kenya tukanunua zile back SMS. Kuna zile SMS nyingi unatuma kwa wakati mmoja, tukatafuta hata line ambayo inaweza ikatuma SMS moja kwa Watanzania wote kwamba tarehe 9 Disemba ni siku ya maandamano, ewe Mtanzania tujitokeze kwa wingi. Inawezekana tukafanya kitu kama hicho.
Shida ya Kenya saa hii, shida ya Kenya saa hii kupata SIM card ya Kenya unahitaji vitu viwili, unahitaji vidole vyako na kitambulisho chako, na huwezi pewa saa zaidi ya SIM card mbili.
Angalia huyu hapa, eti huyu hapa mjinga anaandika comment gani? Eti postmortem wamezichakachua, eti wameambiwa watu wamekufa kwa ukimwi. Wamechakachua wapi? Kuna video kabisa mtu anatandikwa risasi. Vipi ba?
No, mchana jana tulikuwa na mama mkwe, nikawaambia zamu hii mtaingililiwa sana, mtaingililiwa sana, na msikuwe wepesi wa kugombana kwa sababu ya kuingililiwa. Kuna Kenya, kuna watu nilisema, kuna watu wanakula kwa sababu ya kuchakachua live kama hizi, wanaingia wanavuruga, wanalipwa 10,000 kila siku ya Kenya. Watu wako kazi. Nyinyi mimi na kaka Sama tunavurugana hapa, lakini kuna mtu anafurahia analipo juu ya hiyo maneno. So tukue wepesi wa kusikiza mtu, tusimpige kwa sababu tukishagombana wanalipwa kwa sababu ya kuvuruga. Kenya tu kuna wale wanaitwa government bloggers wanalipwa 10,000 kila siku, 10,000 ya Kenya kila siku mtu analipwa kuvuruga live kama hii. So mi naweza kuja hapa nikakuvuruga Sama, kaka Sama, unaona, nikishakuvuruga sisi live imeanguka, imeleta shida, mimi napata mshahara wangu. So tusikuwe wepesi kupigana, tusikuwe wepesi kupigana. Ambapo tunapigana tunavurugana, ndio live zinaangushwa. Tujichunge na hiyo sana. Hata ule mama mpe tu masikio, mpe tu masikio juu mkianza kuvurutana nini nini nini, kuna mtu anaripoti hiyo hiyo vile mnavurutana.
Yuko, hebu kwanza unataka nikupige nyundo sasa na wewe. Yaani nimruhusu mtu akuja na panga hapa akae?
Ah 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 ah, nakwambia nielewe hivi.
Unataka nikutoe sasa. Hebu jikite kwenye amnesty huko, jikite kwenye amnesty please. Mimi siwezi nikampa mtu mwanya hapa.
Ni taarifa mimi nakupa kwa sababu
Sasa wewe hebu sikiliza Steve. Steve, tumetoka kule. Wakina Boke wako ndani. DJD ameshapigwa ya mguu. Wamekufa watu karibu 30,000. Nimsikilize wa nini mtu anakuambia utoke na panga? Steve, mbona unaona tena unaweza unataka kunichanganya. Wewe
haya basi, wape wengine,
tupe nondo za amnesty. Nondo unazotoa nzuri kabisa, unataka tena ujiharibie tena CV yako.
wape nafasi. Nimeshukuru,
Unataka kuiharibu CV.
nimeshukuru kwa muda umenipa, kwa sababu nilikuwa nimetupa chini ya basi. Wacha mimi nimngojee nasikia gara nikimsikia nani, nikimsikiza kaka Bili namsikia gara ila mchana.
Usiharibu CV sasa. Swala la mapanga nitakutoa hapa kwenye live. Lakini mbona unanichanganya? Hebu ngoja kwanza.
Hebu nisaidie hivi, ngoja
Mbona unakuwa kama mamluki lakini? Subiri kwanza wewe Steve. Au wewe unalipwa? Mbona umeanza vizuri kabisa hapa mwishoni kama unataka kuharibu?
mimi nimekuwa
Yaani hii ngoja, yaani nisikilize saizi mtu mwenye mapanga kweli, wakati wao wenyewe ndio wanatafuta huu mwanya saizi.
unajua najaribu kupatia kaka Sama.
Sikiliza sasa. CCM wanautafuta huu mwanya vizuri mno. Ukimruhusu mtu hapa kijana akae hapa kwenye live, umwachie dakika 2 aelezee watu watoke na silaha, kuna watu watatoka nazo kwa sababu wameuliwa ndugu zao, watatoka nazo. Sasa tutakuwa tumefanya nini?
Mimi si nimekuwa na wewe jana, nimeona vile tumevurugwa hapa jana.
Tutakuwa tumeharibu kila kitu.
Tujaribu kuambia haiwezekani, lakini tusipigane.
Mimi wakienda kwenye malaivu mengine sawa. Mimi hapa natembeza njugu tu. Tunaona hata wewe wamekupaisha wakati ulikuwa mtakatifu. Mtu umepaisha mpaka mtakatifu Steve kapaishwa.
Sasa nashukuru, nashukuru,
Wewe unadhani hapa shetani ndio lina nafasi? Kama mtakatifu umepaishwa, shetani je?
nashukuru kaka Sama, nashukuru kaka.
Shetani je?
Ila kaka Sama, mimi nawaombea Mungu sana, nawaombea Mungu sana kwa sababu mkienda vizuri sisi tunawafuata, na ndio nilisikia nikikuambia jana, ni juzi, kaka Habili mtatupatia na tuombi, tutamchukua atupatie maarifa hata sisi, kwa sababu tutamhitaji 2027, tutamhitaji, mtatuwazima mapema mapema, mkae mmempanga.
Shetani halitakuwa na nafasi.
Nashukuru basi, wacha nishuke, mwingine apande.
Asante sana, umeleta habari nzuri sana hizo za kuhusu mama kwenda kukamatwa. Kwa kweli hizo ni nzuri. Nyie mnaosema kwamba Steve sijamuelewa, mimi nimemuelewa vizuri sana. Sisi tulikuwa tubishane naye kuhusu hii postmeta, sisi tulikuwa tunabishana naye mapanga. Si labda wewe ndio hujaelewa.
Ya, ni baadhi, ni taarifa tu ya maGen Z, yani hiyo ni mazungumzo ya maGen Z wakijaribu kutafakari jinsi watakavyotekeleza maandamano yao na jinsi watakavyoepuka kutafutwa na polisi. Na kama ulivyomsikiza Bill hapo akizungumza, ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video hapo. Na sasa hivi Tanzania imeweza kuwaka moto, yani sasa hivi kuna ile mitikasi ya kuchangamsha tu ile maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 9. Na wajui kama polisi watakubali, Mama Samia atakubali. Yani imekuwa tu ni mjadala ambayo sasa hivi imeweza kuwatia tumbo joto serikali pamoja na Samia mwenyewe. Na sasa hivi mtoto wake Samia pia inasemekana kwamba ameanza kujitayarisha na maafisa wa polisi ili kukabiliana na watakaotoka kwenda maandamano. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema.